Hizo sauti zinazonena kwenye masikio yako na kwenye anga yako, kuna mtu anakupigania. Anasema you protect me from all sides. Hallelujah. You are around me from all sides and you protect me with your power. Si ndio tumesoma? Tusomee hiyo Psalms 139:6. Inasema you protect me with your power. Tusomewe tu.
Maarifa haya ni ya ajabu mno kwangu, ni juu sana kwangu kuyafikia.
Number 5. You are all around me on every side. You protect me with your power. Tusomee hiyo 5.
Umenizunguka nyuma na mbele, umeweka mkono wako juu yangu.
Hallelujah. Amen. Nataka hii visualize this and accept this will be part of you. Semeni amen. Kwa hiyo hali unayoipitia, my sister, my brother, yaweza kuwa ni ndoa yako haijasimama. Yaweza kuwa umejaribu njia zote, umejaribu mlango huu haukufunguka. Umejaribu mlango ule haukufunguka. Umejaribu mlango ule haukufunguka. Kuna funguo Bwana amekupatia, sema amen. Na hiyo funguo inafungua milango yote. Semeni haleluya. Na hiyo funguo ni ya imani. Haleluya. Ukiwa na imani hakuna mlango utakuresist. Haleluya. Hakuna mlango utakuzuia. Hakuna chochote kitakushinda. Bwana atapata kujitukuza katika maisha yako. Semeni haleluya. Anasema kwamba he surrounds you from all sides and his power is on you. Semeni amen. Mkono wake wa nguvu uko juu yako. Kwa hivyo basi tunaona kwamba Bwana akamtembelea mtumishi wake kwa sababu alikuwa na ahadi ameweka. Ako na ahadi ameweka. Kile kinachotuweka chini ni kwa sababu ya kutotafuta Bwana. Ni kwa sababu ya kutotaka kumjua Bwana. Ni kwa sababu ya kutokuwa na masaa na Bwana. Hivi kwamba tuko na masaa mengi sana kwa social media. Tuko na masaa mengi sana katika siasa. Tuko na masaa mengi sana katika gumzo, umbea. Tuko na masaa mengi sana ya kulala, lakini tukakosa masaa ya Bwana. How often do you pray? How often do you pray? Unaombanga mara ngapi kwa siku? Just be sincere to yourself. Na ujiulize, for this Lord that I am supposed to have that fellowship with him in prayers because I've called him. How often do I call him? How often do I fellowship with him? How often and how do I find him or seek him? Mwaka huu tumeambiwa kwamba the year of seeking God deeply. Jiulize tu, wale tunawaita sio ati sio hawataenda mbinguni, wao ni mara ngapi kwa siku wanatafutanga Bwana? Ni mara ngapi wanaenda kutafuta Bwana? How many times in a day? 5 times. Am I right? Am I right? Hata hamjui. Na asubuhi wanaamkanga kuwajekeli. Oh, wajinga nyinyi, endeleeni kulala, mupokee mashilingi na matongolo, sisi tumechukua mama. Hey. Saa hizo wamekanyanga blanketi, ati wewe ndiye mteule wa Bwana, ndiye Bwana anakutazamia hivi kwamba ukapate kusimama kwenye pengo ndiposa akatende kazi yake. Jua kwamba Bwana amekupatia dunia hii. Semeni amen. Na hawezi fanya kazi yoyote pasipo wewe kuhusika. Know that. Because you have the flesh and you have the spirit. So you can receive from God na ipate kufanya kazi hapa duniani. Lakini Bwana ni roho, hawezi akaja akafanya kazi. Roho yuko saizi anatafuta aliye tayari, hivi kwamba akamtumie na hivi kwamba akajitukuze kumpitia. Lakini pasipopatikana kwa sababu ya shughuli na hali ya dunia, basi unakuta kwamba kazi inapata kuharibika. Basi tumetoka kwa hao ni mara 5, Wayahudi mara 3 kwa siku. Na wewe, when was the last time you prayed? Hata leo umekuja tumemaliza kuomba. Umeingia tukua tumeomba, umeingia kwa sifa, na hata sifa ukiambiwa piga makofi ni kama unapigiliwa. Ni kama hutaki kupiga makofi. Don't you see God in your life? Si ujiangalie uone vitu zingine zinatendeka aje, umefika hapo namna gani? Ni wangapi ulijua wakaenda na walienda wakiwa watu ambao wako na mali na wako na vitu na wako na masomo na wako na mali ya dunia hii. Mbali wewe Bwana amekupatia nafasi bado.
Hauoni kwamba kuna Mungu kwa maisha yako? Hauoni kwamba kuna Mungu kwa maisha yako? Hivi kwamba ukajiachilia na ukamtafute ukamtamani. Hivi tunaambiwa kwamba hata twende wapi, anajua mawazo yetu. Hata kabla lolote lijatoka kwenye vinywa vyetu, yeye mwenyewe ashapata kujua kile utasema. You can imagine he's your monitor. So if you give yourself to him, he becomes your remote control. Hallelujah. Hautaenda na mawazo yako, utaenda na roho. Na ukienda na roho hauwezi shindwa. Semeni hallelujah. So tunaambiwa hivi, he knows the substance we are made of and its value. Jua hivyo. Wewe ukijiangalia usione ngozi yako, usione kuparara kwako. Wewe ona ule aliyekuumba akiwa na makusudi mazuri. Semeni amen. Umetembea pengine hata umefika leo umekutana na mwenda wazimu, hajui kile kinaendeleanga, alitawaliwa na ufalme wa giza. Kwa jua pengine maeneo umetoka kuna viwete ambao hawana mahali ya kuvalia viatu, wewe uko na viatu. Wengine hawana viungo vya kuvalia hizo nguo umevalia, lakini Bwana amekupatia. Nataka kukuimarisha. Nataka kukufungua macho na masikio ya kiroho na moyo wako ukachemke ukimjua Bwana. Ni kwa sababu tuambiwa kwa huyu ambaye ni mwanazaburi anasema kwamba moyo wangu wa kutamani, roho yangu ya kutafuta kama ya ala atafutaye maji, the cool waters. Haiwezi pumzika. Wewe ione ala, it's a deer, it's a big animal, a very fat animal ambayo inahitaji maji. Kwa hivyo wakati iko na kiu haiwezi pumzika mpaka ipate maji, kukuli hiyo system yake. Kwa hivyo wewe Bwana anakuhitaji ndiposa ukakul system yako ya maisha. Semeni haleluya. Ndiposa akapate kujitukuza. Tunaambiwa hivi, he knows our value and purpose of that value to him. He knows our value and purpose of that value to him. Anajua dhamana yetu na makusudi ya dhamani hiyo kwake. So see yourself to be a son. Hallelujah. See yourself to be a son. Tunaambiwa kwamba aliye na wana wengi ni kama ile mtu aliye na mishale mingi. Semeni haleluya. Mtu aliye na mishale mingi. Kwa hivyo wewe jione ukiwa sehemu ya Bwana. Angalia anasema aje katika Yohana 3:16. Njooni, akamtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili yako ndiposa usiangamie. Kwa hivyo anajua dhamana yako, ndiposa akapata kumwacha mwanae akalipe deni, ndiposa ukasimame. Haleluya. Ili kwamba usipotee, ukapokee kile Bwana alikusudia. Haukumwambia destiny yako ni gani unataka. Yeye alikuwekea destiny, ni kwamba ukapitie dunia hii ukatimize kazi yake na kisha ukaungane na yeye ukapumzike. Semeni haleluya. Hapa ni muda tu. Kwa hivyo usichoke. Amen. Usichoke. Safari imo, tumeambiwa leo na mama kwamba tunaenda mbali. Semeni amen. Hiyo mbali tunaenda ni kwa pumziko siku yaja. Haleluya. Baada ya kuifanya kazi hii, Bwana atatupata kutuongoza na kutuelekesha. Tutakaa pamoja na yeye. Nataka ndani ya fikra zako, mawazo yako na moyo wako, ondoka ukikaa kwenye kiti pamoja na Bwana Yesu Kristo, mahali ambapo hakutakuwa na shida, hakutakuwa na maneno ya rent. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 6. Mwingine hajalipa nyumba, hata mimi sijalipa. Na hainieki hofu. Haleluya. Hainieki hofu. Hata akiniambia atafunga nitamnunulia kifuli kingine, aeke mbili. Mwambie funga sana. Semeni haleluya. Amen. Kwa sababu mimi ni kupita tu napita. Na kazi yote ilishapata kufanywa. Semeni amen. Na amkanga sina nikisema kukaa chini nakuta niko naye. Na sikupanga, Bwana anatenda. Semeni haleluya. He knows your value and the purpose of that value in his kingdom. Amen. Sijui kama wajiona. Wacha maneno ya waganga na madaktari.
Wacha maneno ya watu, majirani zako vile wanavyosema. Bwana asema hivi, anajua dhamana ya ile aliyekuumba naye na dhamana hiyo katika ufalme wake. Semeni amen. Si leo uamke tu useme Bwana nataka nikufurahishe. Nataka nipate kufanya na kutimiza kazi yako. Nataka upate kufurahia. Inapendeza sana wakati ambapo mwana anafanya kazi, baba yake akitazama akasema, I have a son. Hallelujah. I have a son. Juzi nimeenda, wiki hii nimekuwa siku, nilikuwa Jumatatu, basi ilikuwa siku ya holiday kwa wale ambao tunafanya kazi katika maofisi ya serikali. Akisha Jumapili nikawa kazini, Jumatano, Alhamisi nikaenda nyumbani. Nikaenda nikaangalia, nikiwa mtu mdogo sana nilipomaliza shule, kuna mama moja alikuwa hapo, ni Mkamba. Na alikuwa na familia yake, and she was a very wealthy woman. Alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na wholesale, alikuwa na watoto. Hakuwa na kijana. Lakini aliwacha wasichana. Lakini kipita baada nikaambia mama, nikamwambia, hawa watoto walikuwa katika roho ya mama yao. Semeni amen. Kwa sababu hawajaenda chini, wameshikana hivi, wengine wameolewa, ni mmoja tu aliaga. Na alikuacha amezaa kijana. Kwa hivyo kijana ni mmoja, hata hao wengine hawajapata vijana. Lakini wao wameshikana. Bado zile biashara zake, hata kama walitoka kwa wholesale, kuna zile wameanza, manyumba zake aliyekuwa amejenga bado anaziendelesha. Kwa sababu gani? Walikuwa katika roho. Sijui baba yako, mzazi wako akukuzaa kwa mwanadamu, anasemaje? Je, anasemaje kukuhusu? Kwa sababu itadhihirisha kile ambacho na vile ambavyo Bwana anakuongoza. Semeni haleluya. Kwa hivyo ikiwa unampendeza baba yako wa mwili, basi hata baba wako wa kiroho atafurahia. Anasema anajua dhamana ya kile alikuumba nacho na dhamana hiyo kwa ufalme wake ama kwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo nataka kumuinua mtu, nimwambie kwamba basi tafuta njia na mbinu ya kumfurahisha Bwana. Be counted. Don't just be a number. Just be a participant, not a spectator. Hallelujah. Uwe mwenye kuhusika, sio mwenye kushangilia. Bwana akuone katika kazi. Bwana akuhesabu aseme kwamba I have a son. Hivi kwamba hata mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yako siku ya kesho akiwa ameenda safari, akiwa ameenda katika shughuli, anajua kwamba kuna watu nimeacha. Hao ambao wameazimia kuwa watumishi wa Bwana, basi msikose katika nyumba ya Bwana. Mshike wale ndugu zenu na dada zenu hivi kwamba waimarike vile umetamani, kwa sababu kazi hii sio ya mtu, ni ya watu. Semeni amen. Tunatembea kwa sababu aliyetuumba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo tumeitwa tukaimarishane, tumeitwa tukainuane, lakini himizo langu ni kwamba katika ufalme wa Bwana ametambua makusudi ya dhamana yako katika ufalme wake. Semeni haleluya. Jipigie makofi mazuri. Anajua, anaelewa. Dunia yaweze ikakukataa na kukujekeli, lakini Bwana anakujua. Bwana anakujua. Usilale ndugu yangu, dada yangu. Usizimie kwa sababu watu walisema. Usizimie kwa sababu hauna, ulitembelea jirani ukakuta kwamba acha manono anakula na zingine kutupa na kwako hakuna. Basi neno la tuambie hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:3. Mwanadamu haishi kwa chakula peke yake, bali kwa kila neno litokaye kwa Mwenyezi Mungu. Semeni amen. Leo akinena na leo kimkubali kwa sababu ananena, maisha yako yanabadilika. Semeni amen. Kwa sababu shetani amekuja kukudunisha, amekuja kukuonyesha kwamba hawezi, amekuja hata akaingilia katika uzao wako, ikawa kana kwamba watoto wako ni kilio, ikawa kana kwamba watoto wako badala ya kupatia furaha wamekupatia kilio. Lakini Bwana asema hivi, uzima wote watoka kwangu. Semeni amen. Uhai wote watoka kwangu. Semeni amen. Furaha na amani yatoka kwangu. Semeni amen. Basi delight in the Lord and he will give you the desires of your heart. In the book of Psalms 37:4. Delight in me and I'll give you the desires of your heart. Semeni amen. Anasema furahi mbele yangu, tusomewe. Furahini mbele yangu nami nitawapatia tamanio za mioyo yenu. Hallelujah. Amen.
Zaburi 37 mstari wa 4. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Lete hapa. Rudia.
Jifurahishe katika Bwana,
Jifurahishe katika Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako. Semeni haleluya. Basi kila wakati, sio kwa watu. Sio kwa watu. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupatia hoja za moyo wako. Semeni haleluya. Atakupatia hoja za moyo wako. Haleluya. Si mlete hapa, nimesema mlete hapa. Mnampuliza pulizia sasa, hiyo ndio roho ama ndio nini? Shida yake ni nini? Ndio sasa mnapulizia pulizia. Simsaidiane. Take charge ya kamera wewe. Mambo mengine unaangalia isipite. Mweke hapo, wacha alale hapo. Wacha kule hiyo hewa, kule hiyo roho. In the name of Jesus Christ. Semeni amen. Roho wa Bwana akishuka, mambo mengine yote yanavunjika vunjika. Semeni haleluya. Nguvu zingine zote zinaondoka. Semeni haleluya. Tawala zote zingine zinaenda chini. Sema haleluya. In the name of Jesus Christ. Hakuna nguvu zilizokubalika za kutawala katika madhabahu haya. Haleluya. Amen. Shida zako zote zinashughulikiwa. Semeni amen. Roho wa Bwana yuko hapa akakutembelee. Sema haleluya. Kajia njia yote shetani alijitukuza. Hakuna, hakuna. In the name of Jesus Christ. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. I destroy each and every power of the enemy. I destroy each and every power of the enemy. Toka pepo mchafu. Toka. Toka. Achilia. Achilia anga yake. Achilia anga yake. Achilia anga yake. Na achilia moto. Na achilia moto. I destroy your kingdom, Satan. I destroy your kingdom, Satan. I destroy your altar. Loose now. Achilia kila mahali imeshika. Achilia uhai wake. Achilia uhai wake. Achilia uzima wake. Achilia maisha yake. Ondoka. Achilia. 1, 2, 3. In the name of Jesus, I command you, every damn spirit, epilepsy, epilepsy, achilia kila anga umeshika. Achilia kila anga umeshika. Achilia uhai wake. Achilia uzima wake. Achilia maisha yake. In the name of Jesus. Kula hii. Kula hiyo. Kula hiyo. Kula hiyo. Kula hiyo. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia kila mahali umeshika. Achilia anga yake na achilia moto juu yako. Na achilia moto wa Bwana juu yako. Na achilia damu ya Yesu Kristo juu yako. Na achilia damu ya Yesu Kristo juu yako. Achilia, achilia anga yake, achilia uzima wake, achilia uhai wake, achilia maisha yake, achilia kila jambo lote la maisha yake. 1, 2, 3. In the name of Jesus Christ. Amka. Simama. Simama. Amka mwanadamu. Mwanadamu amka. Mwanadamu amka. Amka. Wake up. I destroy your kingdom, Satan. Amka. Amka, hudumiwa na madhabahu haya. Hudumiwa na moto wa Roho Mtakatifu ulioko hapa. Hudumiwa. In the name of Jesus Christ. You have no power. 1, 2, 3. In the name of Jesus Christ. Hakuna kazi zozote za giza zilio na uweza, zilio na nguvu. Hudumiwa na madhabahu haya sasa. Roho wa Bwana tembea. Roho wa Bwana tenda kazi sasa. Roho wa Bwana tembea. Roho wa Bwana tembea. Every power of the enemy, every power of the enemy, nimewakamata, ninawateketeza, ninawaangamiza, ninaharibu kazi zenu, naharibu utawala wenu. Hamna uwezo, hamna mamlaka. Hapa Bwana Yesu ananena, hapa Bwana Yesu anatenda. Hey, 1, 2, 3. Simama. Simama in the name of Jesus. Simama in the name of Jesus. Hapa Bwana Yesu ananena. Hapa Bwana Yesu anatenda. In the mighty name of Jesus Christ. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nakupenda.
Nakupenda. Niko mbele miguuni mwako.
Niko miguuni mwako.
Nionekanie.
Nionekanie.
Niimarishe. Na nitakutukuza. Sema amen. I cover the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Ghost. Every epileptic spirit, bow down your kingdom now. Bow down your kingdom now. You have no power. You have no authority. I destroy this altar. Hii ni madhabahu ya Bwana. Ondoka.
Achilia anga yake, achilia maisha yake, achilia mapito yake. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka, toka na kung'oa na mizizi yako yote na kung'oa na utawala na ufalme wako. 1, 2, 3. In the name of Jesus. And I cover with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Ghost. You are free in Jesus' name. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Basi nasema namna gani? Anajua thamana ile uliye naye katika ufalme wake. Semeni haleluya. Sema kuanzia leo, mimi sio mtu wa kawaida. Haitegemei vile dunia inavyosema, haitegemei vile watu wanavyonena, haitegemei nilicho nacho mfukoni mwangu, haitegemei masomo ya dunia hii, haitegemei kimo changu, haitegemei hata jinsia yangu. Bwana Yesu anatawala. Sema Bwana Yesu anatawala. Sema Bwana Yesu anatawala. Sema amen. Patie Bwana sadaka ya makofi mazuri. Basi tunaambiwa hivi, He knows our value and the purpose of that value to him. He knows our beginning and our end. Hallelujah. Everything has got a lifespan. Amen. Kama wewe ni chombo na ni kazi ya Bwana, unakuanzisha na kufika mwisho wake. Lakini kwetu hatujui. Hapo chini nimeandika hivi, nilipokuwa nikisikia, He knows where we are and exactly what we are doing, what we are thinking even before we speak. Kwa hivyo nasema namna gani? Tukiwa kazi ya mikono yake, basi kuna masaa na muda ametupatia kuhudumu hapa duniani. Semeni haleluya. Nataka kutoa notion ndani yako kwamba because I'm young I still have time. But who knows how old you are or how long you are supposed to walk with the Lord or to do your work here. It's only him who knows. Hallelujah. Yeye peke yake ndiye anayejua. Anasema hivi katika kitabu cha wacha nisingie hapo. Anasema hivi katika kitabu cha Waefeso 2:10, meaning that we are the product and the vessel of him who created us. We are the vessel, sorry, usisome hiyo. We are the vessel. Kwanza kabla nifike pale, as being the vessel, ndio tukiwa vyombo vyake na product yake, basi kuna masaa na kuna muda ametupatia. Wajameni, tujue kwamba hatujui. Kuna mtu anajua miaka yake ili ataishi hapa duniani? Kuna mtu anajua kesho? Kuna mtu alijua kuja kwake kufika hapa? Kuna yule aliyeshikilia anga. Semeni haleluya. Kuna yule anayetujua. Tumeambiwa katika Psalms 139, ukiangalia hapo chini, huyo mwanazaburi anasema hata nikijaribu kwenda wapi, Bwana uko. Hata nikijaribu yapi, Bwana uko. Yaweza kuwa mahangaiko yalikukimbisha. Tusomee kuanzia 7 kwenda mpaka 15, inasema namna gani? Anasema hata nikijaribu yapi, Bwana waniona, Bwana wanionekania, kwa sababu uko na makusudi na kwa sababu mimi ni chombo chako. Umeniweka remote control, kina kula sensa ile unanitafuta na kuniona naye. Tusomee. Nisome tu kwa kimombo kama hujakuwa tayari. Are you ready?
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Imagine.
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama nikienda juu mbinguni, wewe uko huko. Nikifanya vilindi kuwa kitanda changu, wewe uko huko.
Batisa.
Kama nikipanda juu ya bawa za mapambazuko, kama nikikaa pande za mbali za bahari, hata huko mkono wako utaniongoza, mkono wako wa kuume utanishika kwa udhabiti. Kama nikisema, hakika giza litanificha, na nuru inayonizunguka iwe usiku, hata giza halitakuwa giza kwako. Usiku utang'aa kama mchana, kwa kuwa giza ni kama nuru kwako.
Hallelujah. Basi fikisha hapo. Where could I go to escape from you? Where could I get away from your presence? If I went up to heaven, you will be there.
If I lay down in the world of the dead, you will be there. If I flew away beyond the east, or live in the far place in the west, you will be there to lead me. You will be there to help me. I could ask darkness to hide me, or the light round me to turn into night. But even darkness is not dark for you, and the night is as bright as the day. Darkness and light are the same to you. Say many amen. We cannot escape. Meaning that he knows us in every way. Na kwa hivyo lazima tujiachilie kwake. Kwa sababu utamwendea aliye naye ama yule hana aliye naye. Semeni amen. Huyu anayejua, basi nani atakaye kuongoza katika nyika? Nani atakaye kuongoza katika kule kwenye desert? Nani atakuongoza kwenye milima? Nani atakuangazia kwenye giza? Yuyo aliye na uwezo ndiye unahitajika ukapate kujiachilia kwake. Na kwa hivyo, kwa maana tunaambiwa kwamba anajua mwanzo na hata mwisho wetu. Haleluya. Ukisoma hapo tumefikisha 12. Wacha tuende 16, tasoma tu kwa kimombo. Tuseme 12 inasema hivi. Tunaenda 13, sorry. You created every part of me. You put me together in my mother's womb. I praise you because you are to be feared. All you do is strange and wonderful. I know it all with my heart. When my bones were being formed, carefully put together in my mother's womb, when I was growing in the secret, you knew that I was there. Number 16. You saw me before I was born. The days allotted to me, Skiza, had all been recorded in your book, because before any of them ever began. Semeni amen. Kwa hivyo nani ako na hesabu ya siku zako hapa duniani? Ni Bwana. Semeni amen. Anajua hata kabla umbike. Anajua hata kabla upate kufika hapa. So himizo la Roho siku ya leo ni kwamba pata kuwa na hiyo shauku, hiyo kiu kama ayala. Pata kutamani kuwa katika uwepo wa Bwana. Pata kutamani kumtafuta Bwana. Pata kutamani kutembea pamoja na Bwana. Pata kutamani kuonekaniwa na Bwana. Semeni haleluya. Sema amen. Kwa sababu huyu akiwa pamoja na wewe, hakuna roho, hakuna pepo, hakuna tawala itakayepata ukuweka chini. Haleluya. Wao wamejionea hapa, alikuwa katika dunia hajui, lakini kwa uweza wa Bwana akaamka. Semeni haleluya. Amenikumbusha juzi nilikuwa kule kwetu. Tukitoka mahali tukienda na mama, tulipaa gari tukasema tutembee miguu kidogo, na ni usiku. Sio katikati ya lami tunaona mtu anatupa miguu hivi. Na gari zinazima, watu wamemzunguka. Tukamuuliza amepigwa na pikipiki, akasema hapana, ni kama ako na kifafa. Nikaenda nikamgonga mbili tu, nikamwambia amka. Lakini nikasikia roho akiniambia hawa hawaelewi hii, wataona wewe kuwa mchawi. So mimi nikaondoka, semeni amen. Kwa sababu hapo sio madhabahu yangu na hawajui. Sasa leo Bwana ananiambia kwamba hata kama yule hakuamka ulimgonga mbili, basi kuna yule ako katika madhabahu yako ataamka. Semeni haleluya. Ako wapi huyo dada? Kwani ameenda wapi? Oh, God bless you. Haleluya. Nikamuona sasa ndio hiyo imetendeka. Nikamwambia mama, hawajui. Hii anza tu kwa sababu alisema wacheni naye ataamka tu. Sasa unaona already wameshaweka pingamizi kwa sababu you are not in the same spirit. There are things of which you cannot do it everywhere. Amen. Kuna mahali designated. Haleluya. Adui wako usimwende kumchokoza kwake, wacha akuje kwako umfanyie kazi. Semeni amen. Tuna mamlaka ndio, lakini tuna kipimo pia. Haleluya. So Bwana anasema hivi, hey, siku zako anazijua. Knowing, meaning that he knows your lifespan in his kingdom here on earth. Kwa hivyo kama anajua na wewe haujui, yako ni kujiachilia. Haleluya. Anatuambia katika Mathayo, tusomewe tu katika Mathayo 24:36, hakuna ajuaye siku ama dakika ama lisaa atakayekuja. Matthew 24:36.
Kwa habari ya siku ile na saa,
Kwa habari ya siku ile na saa,
hakuna ajuae,
hakuna ajuae,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika waliye mbinguni,
wala mwana, ila Baba peke yake.
wala mwana, ila Baba peke yake. Semeni amen. Ni siri imefichika kwetu. Kwa hivyo leo nilikwambia kwamba pata kumtamania huyu Bwana kama vile ayala hutamani maji, hivi kwamba ukaunganike na yeye. Mwanazaburi anasema hivi, oh my God, 42, nitarudi pale pale. Tarudi pale pale. Anasema hivi, anasema, as a deer longs for a stream of cool water, so I long for you, O Lord. I thirst for you, the living God. When can I get and worship in your presence? Jua kuna watu wako katika kifungo, lakini siku ya leo wanafunguliwa. Semeni amen. Day and night I cry, and tears are my only food. All times my enemies ask me, where is your God? Watu wamekujekeli. Huyu ni mtu aliye na kiu. Huyu ni mtu aliyefungiwa. Huyu ni mtu aliye kwenye giza. Jinsi ambavyo ulivyo kwenye giza, haujui umegeukia nani. Ulienda kwa ule aliyomwamini akakutumia, akakuacha baada ya kuharibia maisha. Ukaenda kwa mwingine ukifikiria ndiye msaada. Hapo hapo ndio kubaya. Ni kama kwamba ulitoka kwa msitu ukaingia kwenye kichaka kikubwa. Lakini Bwana yuko hapa, anasema hicho kilio kitafika mwisho siku ya leo. Semeni amen. Na kimepata kufika mwisho. Anataka mtu aliye na kiu, anataka mtu aliye na shauku, anataka mtu ambaye anamtafuta, ndiposa akajitukuze katika maisha yake. Semeni haleluya. Kwa hivyo muda ambao tumepatiwa, nimesema Bwana alikuwa akininenea akaniambia, watoto wangu ni kama wamelegea, ni kana kwamba wamefika mwisho, ni kana wanaona kwamba nimewatumia, lakini baraka zile nimeachilia kwao hata hawezi wakabeba. Msikize vizuri sana. Zile baraka nimeachilia kwao hata hawezi wakabeba. Haleluya. Kwa hivyo akaniambia, himiza wao, waambie waache kuchoka, wapate kuwa na kiu, wapate kunitazamia. Hata hizo nguvu wanahitaji mimi ndio upatiana. Semeni amen. Atakuondolea usingizi, atakuondolea uzembe, atakuondolea hali ya kuchoka. Atajitukuza kwa sababu utajitawalie. Hautaenda na chakula cha tumbo, hautaenda na mali ya mfuko wako, bali utaenda kwa roho. Semeni amen. Na ukifanya kazi yake, basi anasema kwamba atakuzawadi. Semeni haleluya. Sema haleluya. Basi ninasema hivi, tunaambiwa hivi, meaning that we are the product and the vessel of him who created us. Every product or vessel to the owner has a lifespan and the expected output or production to or for the benefit of the owner. We have a lifespan and we have a duty and an obligation. Hallelujah. Kuanzia leo, si umpatie Bwana sehemu ya masaa yako na nguvu zako na wakati wako. Semeni haleluya. Najua wakati umeitwa kama mtumishi wa Mungu, hata kazi zingine unanyang'anyangwa. Masaa mengine ya shughuli zako unanyang'anywa. Kama sasa siku hiyo nimepata kutembea, ni nafasi nilipata kamwanya hivi tu. Nilipata kwa ofisi kamwanya, hata mama hakuwa amejitayarisha. Kaambia leo nafanya shughuli zangu, nasikia tutembee, kuna kitu nataka nikafanye. Ukiniangalia saa hizi mimi nimejaa blisters, ama waka. Mimi nikifika kazi, mimi ni mfanyakazi mkubwa. Semeni amen. Kifanya kazi ukiniangalia ni vile sina screen ningeonyesha nilikuwa nimevalia overall, hata iko kwa gari hapa. Nimevalia overall ya red nikifanya kazi. Semeni haleluya. Nikipata hiyo nafasi, kwa sababu sina hiyo nafasi. Nimekuja hivi jana hata sijakaa chini, kuja nikatoa manguo shuu mpaka hapa. Ara mesha akaniuliza, ai kwani leo uendi kuona? Kuna rafiki yangu mimi huona baada ya wiki mbili. Akaniambia uendi kuona rafiki yako? Kaambia nitaangalia nione namna gani. Nilikuwa nasikia niko na kiu, roho yangu inadunda hivi. Nasikia nikana kwamba nimekosea Mungu kwa sababu tangia Jumatano asubuhi sijapatikana hapa. Nilipitia hapa Alhamisi nikapata kuwa nimechomoka. Nasema hivi kwamba Tuko na muda mfupi sana. Semeni haleluya. Usijione ukakaa starehe. Usijione kama ulimaliza. Ati kwa sababu tuliomba, tulisema watakuja hapa tu. Si tulisema hivyo? Haleluya. Si tulisema watakuja hapa? Si ilikuwa ni wimbo? Haleluya. Si tulisema kutakujwa? Si tulisema tutaletewa crusade? Na sasa yetu imekuwa ya mwanzo wa mwaka na ikavunja rekodi kwa sababu ni wakati wa Bwana. Semeni amen. Masaa ya Bwana hata hahitaji nguvu zako, hahitaji shughuli zako. Huwa ameipanga. Last year akaniambia hivi. Nikamuuliza, kwa nini mtumishi wa Mungu hajaniletea crusade? Akaniambia hujamuita. Akaniambia jambo lingine. Lakini akaniambia nataka ati kwamba nafanya nikufurahishe, ni vile aliniambia. Akaniambia uko na kitu fulani, nikaambia Bwana mimi sina. So me I stayed kwa sababu kuna kitu aliniambia, nikaambia mimi sina. It's always good to be frank to your God. Kwa sababu hii aliniambia sio yake, yangu. Aliniambia hiyo kwako yako wewe uko naye, nikaambia sina. Wewe nitetee. Semeni haleluya. Amen. So mimi nikakaa na nikapumzika. Basi nakutana, kuna rafiki yangu mmoja tulikutana naye akaniambia, next year ya kwanza itakuwa kwao. Nikamwambia oh, hakuna. Semeni haleluya. Sio kwamba namchukia, kwa sababu maombi yangu, na nikaambia wale tunaoomba hapa, maombi yetu ya mwezi huu ilikuwa ya rehema, mercy. Unakumbuka wale tuliomba hapa? God to have mercy upon us. Tumeomba, tumelia, tumetoa masaa, tumetoa mali zetu, sasa Bwana aturehemu. Haleluya. Basi hata siku nikaambiwa kwamba crusade imepangwa ya kuja hapa. Nilikuwa nimesikia kwa umbali, lakini officially ikatangazwa. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu aende South Africa. Haleluya. Hata kama iliitwa Mukuru kwa Njenga, ilikuwa ni kwetu. Semeni haleluya. Kwa sababu Bwana alikusudia. Semeni haleluya. Kwa hivyo tusichoke. Unajua vitu zingine nawaambianga mnaona kana kwamba ni ndoto, ni kama kwamba ni hali ya kututekenya, kwa sababu hubiri tulizoelewa kuambia vitu mzuri mzuri ndio tuwasisimue. Lakini mimi naambianga exactly what I've heard. Bwana akaniambia nataka crusade ya kwanza ya next year ikue hapa. Haleluya. So ndani ya moyo wangu nilikuwa nimejiandaa. Hata kama nilikuwa nimesahau, lakini Bwana aliifanya. Wewe angalia kuanza kwake, kumalizika kwake. Hakukuwa na mvurutano, hakukuwa na hali yoyote ya masumbuko. Bwana alipangilia anga na hewa akaishika, watu akawalete kama mafuriko, uwepo wa Bwana ukatembea. Na dhihirisho ni kwamba maombi yale mnaombanga hapa, haleluya, hayakupotelea. Semeni amen. Hii anga mmefanyia kazi, jipigieni makofi. Hii anga mmeifanyia kazi. Haleluya. Amen. So tunaambiwa kwamba hatuna mazaa, hatuna muda. Mama uliye katika nyumba hii una watoto, waombee, kwa sababu kwa muda uko na wao haujui. Haleluya. Ni ombi langu asiwe mzazi atakayesika mtoto wake, bali watoto wake akawaone wote na akawache wakiwa wazima. Semeni haleluya. Hivi kwamba akawe mapata kuwajengea madhabahu, akawe amepata kuwapatia msingi, akawe amepata kuwaonyesha njia. Semeni haleluya. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu, Mungu wetu. Hiyo ndiyo makusudi, hivi kwamba tukapate kuacha uzia. Kwa hivyo wewe ni mama katika nyumba hii, don't relax, usikate tamaa, usichoke. Wewe ni mzee katika nyumba hii, wewe ndiye kuhani wa nyumba yako, na katika maombi yako na katika kazi yako katika nyumba ya Bwana, hiyo ndiyo itakayetetea watu wako. Semeni haleluya. Nilikuwa najaribu kuanalyze wale watu ambao wamekuwa viongozi pale juu, labda isipokuwa hapa saizi tuko wengi, wazazi wao kuna vile walipanda katika ufalme wa Mungu. Waangalie wote, fuata historia zao. Hata katika njia hii ya kutojua, wazazi wao kuna foundation walieka, kuna msingi walieka wa Bwana.
Fuata historia ya mtu kama Kibaki, angalia. Fuata yale mzee Nyayo hata yeye alifanya. Angalia mtu kama Moody Awori, waangalie uone kwamba kuna kazi ya Bwana walifanya. Wengi wametoka kule, ni vile ambavyo wameingia katika maisha ya dunia wakapata kubadilika. Ni watu ambao Bwana alitaka kuwatumia. Kipindi na wakati wa ukoloni ni watu waliohusika katika kazi ya Bwana. Semeni haleluya. Wakakaribisha watumishi wa Bwana, wakatoa hata mali zao, hata mashamba zao, ikajengwa makanisa, ndiposa Bwana akajitukuze. Hivyo nasema hivi, kazi yako katika nyumba ya Bwana, Bwana ana makusudi yake. Semeni amen. Na kwa muda ambao hatujui tujiachilie, na kwa muda ambao tumepatiwa tufanye kana kwamba hakuna kesho. Semeni haleluya. Sema amen. And because our work for the Lord will earn us a sure destiny. Umesikia? In our case, sorry, nitarudi hapo juu. In our case, therefore, we do not know that day or end. And because our works for the Lord will earn us a sure destiny. Kazi yako ambayo unamfanyia Bwana, it has a sure destiny. Semeni haleluya. It is already divine. The everlasting life. Semeni amen. Hautapotea. Jina lako litanenwa, likasemekane kulikuwanga na Shadrach. Na kama sio yeye, familia yetu haingelisimama. Alimjua Mungu, ndio naona watoto wake wamebarikiwa, ndio naona uzao wake unapata kunawiri, ndipo naona Bwana akijitukuza katika kila hatua ya watoto wake. Semeni amen. Kwa sababu tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:58 inasema namna gani? Tusichoke, tusikate tamaa, bali tumtazamie Bwana, kwa sababu kazi yetu katika Bwana, tusomee, it's not in vain. 1 Corinthians 15:58. 1 Corinthians 15:58 inasemaje?
Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi,
Ndugu zangu wapenzi,
simameni imara,
simameni imara. Semeni amen. Semeni tutasimama. Tutasimama imara. Simameni imara.
msitikisike, mzidi sana katika kutenda kazi ya Bwana,
Msitikisike. Msidi sana katika kutenda kazi ya Bwana,
kwa maana mnajua ya kuwa
kwa maana mnajua ya kuwa
kazi yenu katika Bwana si bure.
kazi yenu katika Bwana sio nini? Sio bure. Your work in the Lord, nasema hivi. So then, my brothers and sisters, stand firm and steady. Keep busy always in your work for the Lord, since you know that nothing you do in the Lord's service is ever useless. Semeni amen. It is ever useless. Tuacheni mambo mengine. I wish you could know. Tunaambiwa hivi katika kitabu cha Mark. Mark 4:20 inasemaje? Mbegu zilizoanguka kwenye udongo wenye rutuba. Tusomee.
Wengine kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, hulisikia lile neno wakalipokea na kuzaa mazao. Wao huzaa mara 30 au mara 60 au mara 100 ya mbegu iliyopandwa.
Mara 30, mara 60, mara 100, mara mbegu iliyopandwa. Semeni amen. Ile kazi unafanyia Bwana ni ngazi baada ya nyingine. Itakuja mara 30, itakuja mara 60, itakuja mara 100. Haijasema 30% times 30 times 60 times 100. Semeni amen. Unaenda ukiinuliwa siku baada ya nyingine. Waweza kuwa saa hizi haujioni, yaweza kuwa saa hizi unaona kana kwamba hakuna, but you are still there and going somewhere. Semeni haleluya. Usione kana kwamba haupati. Basi hiyo unapatiwa ya afya mzuri, hiyo unapatiwa ya amani katika ndoa, hiyo unaona ka promotion kamekuja kaliko na 1000 3000 ya faida ama nyongeza, basi jua kwamba inakuja 60%. Tukitoka 60% tunaingia 100%. Kwa hivyo kazi yako katika madhabahu na katika kazi ya Bwana is an investment. Semeni amen.
It is an investment. If you could understand. Hiyo masaa unapatiana hapa, basi inapigwa mara 30. Hiyo masaa unapatiana hapa inapigwa mara 60. Hiyo masaa unapatiana hapa inapigwa mara 100. Hiyo sadaka unayetoa hapa inapigwa mara 30, inapigwa mara 60, inapigwa mara 100. Semeni haleluya. Basi enda hata wakati tulikuwa tunasema kuna pyramid, ilikuwa inaitwa pyramid. Hawakupiga mara hiyo. Hakuna. They could give you 100%. Utoe 200, wakupatie mara 100 ni 400. But 200 times 100 is 20,000. Is 40,000. Hallelujah. Amen. Kwa hesabu yangu nafikiri. Hebu piga 200 times 100 ni 20,000. Am I right? 20,000. Ingine ni 400 times 100% ni 400. Lakini times 100 is 20,000. So nasema hivi, hii masaa unalala, hii masaa unaingia katika social media, hii masaa uko katika njia ya kuanalyze mtu wa Mungu. Ulimuonaje? Ulimsikiaje? Uliona huyo mama leo alikuja na kitenge, leo amekaa, leo ni kana kwamba alienda sijui saloon gani. Hiyo yote ukipata kuinvest kwa Bwana katika kiwango chako kuna 30%. Semeni amen. Kiwango baada ya kingine, unatoka hapo unaingia 60 times 60. Hallelujah. Ukitoka hapo unaingia times 100. Semeni hallelujah. Ukipata kusikia neno la Bwana na ukapata kulipokea na ukapata kulifanyisha kazi, ukaseme kuanzia leo hii wiki tunaingia, nikahesabike kwa wale waombezi, nikahesabike katika kazi ya Bwana. Haukulala hata wakati tulikuwa na crusade. Nashukuru watu walivalia, watu waliangalia. Kama siku ya kwanza hizi mareflector jacket hakukuwa na zingine, ilikuwa za Neno Pipeline. And you are very vibrant. Naona wengine wamesimama wamebeba watu mpaka kwa madhabahu. Hallelujah. Hiyo ndio kazi. Semeni hallelujah. Tuko na muda mchache, my brother, my dedicated to the cause of calling. Hallelujah. We must do what? Be dedicated to the cause of calling. Tupate kuwa tumejiachilia katika mwito ambao Bwana ametuita, katika huduma ambayo Bwana ametuita. Wewe ni mwombezi, waweza kuwa hauna pesa, basi simama kwenye pengo, imarisha mtumishi wa Bwana, imarisha madhabahu. Haleluya. Wewe ni mwenye pesa zako, you are not losing, it is being multiplied, not 100% but times 100. Semeni amen. Ujue tu sisi tuko na mradi wa kununua viwanja na kujenga. Wewe jipe muda tu, jipe muda tu, kwa masaa na wakati, mbichi na mbivu itajulikana. Semeni haleluya. Nilikuambia ufanye kazi ya Bwana bila manunguniko na usisumbuke, lakini toa kwa moyo wako, ukijua unamtolea Bwana, sio mwanadamu. Semeni haleluya. Ukidai, patia Bwana invoice yako, ambie this is my invoice, I need I pay. Haleluya, amen. Mwambie hii kazi nimefanya, I need to be paid. Semeni haleluya. Kwa wakati wake ata reciprocate. Nakumbuka wakati moja, kuna mama moja tulifanya kazi naye sana, hata tukiwa na mama, na tukasimama naye katika kazi ya Bwana, hata katika hali ya kuweza kusimama naye, hata katika kulipa nyumba, hata katika chakula cha mwili na watoto wake. Tulisunguka katika Nairobi hii, hata tukaenda Nakuru, tukaenda Narok, tukaenda wapi mpaka Ukambani, tukiombea watu. Siku moja tu akaja akabadilika, nami nikaenda kwa magoti nikaambia Bwana, hii mimi sikufanyia mwanadamu, nilikufanyia wewe. Bwana akaniambia, najua, naelewa, na mwanangu nitakubariki. Semeni amen. Nitakurejeshea kimoja na kingine. Semeni haleluya. Na kwa hakika nina ushuhuda, kwa sababu hata wakati nilikuwa sina mlango wa chochote, sikulala njaa.
Nyumba haikufungwa, watoto wangu hawakukosa kusoma. Hata wakati vita zilichacha, nilimwona Bwana akinipiganie kwa sababu nilifanya kazi yake. Nilimwambia mimi sikufanyia mwanadamu, nilikufanyia wewe. Kwa hivyo leo invoice yako ni kwa Mwenyezi Mungu. Semeni amen. Usije ukaniambia ati angalia tithe yangu, wengine wameweka orodha, naambia hii nilitoa. Sasa wataenda kwa social media, nilienda kanisa ingine ya mtumishi wa Bwana anaitwa fulani fulani, hata wanaweka tabulation, hata kama ni cheki wanaandika mpaka namba ya cheki na siku walitoa. It is not me, it is the Lord. Semeni amen. I'm only here as a servant. Namwakilisha hapa and I am faithful to my God. Hallelujah. Ili anahitaji nikafanye kwa ajili yako, nimeifanya. Kama nikikuombea, mimi sijaamka ukiamka. Leo niliamka 3, niliamka 2:20. 2:25 nikasikia kuna simu ya wale tunalala nao hapa. Leo tulikuwa watu 8. Ikasikia imelia. Mimi huanika 2:30. Tukaamka, tumekuwa hapa mpaka masaa ya saa 10 tukiomba kwa sababu yako. Tukiomba Bwana, tukajinyima usingizi. Na sio siku ya jana tukuamkia leo, bali tuko na siku zile sisi hulala hapa na wale hulala hapa. Tuna masaa ya kuomba. Kwa hivyo kama ni kuomba nimekuombea. Semeni amen. Kama ni kutimiza nimetimiza. I am a tither to my father, my spiritual father. Semeni amen. Every chochote napata, tarehe ya kwanza ikifika, I am the first one kutuma tithe ya region yangu ama ya madhabahu haya. Kwa hivyo yako kwangu mimi natimiza. Kwa hivyo ikija kwako ikiwa sadaka, ikija kwako uliza tu, mimi I don't, na sijaanza hapa. Mimi nimekuwa faithful katika, ni kwa sababu nilijua siri ya kutoa, nilijua siri ya fungu la 10, nilijua siri ya neno la Bwana wakati anaponena. Semeni haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa hivi asubuhi ya leo kwamba lazima tupate kuwa dedicated to the cause of our calling. Sijui mwimbaji umejipatiana kiwango gani? Sijui mwombezi umejiachilia kiwango gani? Sijui viongozi umejiachilia kiwango gani? Sijui wewe uliye shemanzi umejiachilia kiwango gani? Wewe uliye mama wa kanisa na mzee wa kanisa umejiachilia kiwango gani? God is asking you today, how much can you give yourself out of 10 of the service of the Lord? Tumeambiwa kwamba you are be steady, be firm and be steady. For you know your works in the service of Lord is not in vain. Hallelujah. Kazi yako katika Bwana sio ya bure, haitapotelea. So what marks can you give yourself? Naongea hata na wale wageni wa nyumba hii, kwa sababu Bwana ako na makusudi ya kila moja. Sio kwamba utakuja leo na leo maisha yako ikabadilike. Tumeambiwa kuna 30, kuna 60, kuna 100. Kwa hivyo jinsi unavyoenda ukitembea na Bwana ni kama staircase, kutoka pale nakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa. Hata katika economics kuna level inaitangwa consumption level. Yaani mahali imefika sasa wewe ni kula kwa sababu uliinvest, umejiekea. Kuna watu hawana hofu watakula nini, na hawaendi kwa sababu kwa friji zao ati kwa sababu ni chakula ilibaki ya jana. They eat what they want because they can afford whatever they want. Sio kwamba unaenda mama fulani sikale ka ugali kalibaki jana, sinichemshwe niwaomie nikule. Hao ndio wenye nchi. Hallelujah. They are wealthy people, not rich. They are wealthy people. Wako na mali, wako na vitu. Hicho kiwango ndio Bwana anataka kukuinua. Semeni amen. Hiyo ndio kiwango Bwana anataka kufikishe, lakini atakufikisha kwa kazi yako, kwa kiu yako uliye naye katika kazi ya Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba we must be dedicated to the cause of our calling. In every level, in every gap Bwana amekuweka, be dedicated. Number 2, be determined in the cause of your calling. Be determined. Yaani ipata kuwa na sure kwamba hapa nitapokea, kwamba hapa sipotezi, hapa sio bet ati ile utapata, ati unaweza pata, unaweza kosa. Be determined. Hallelujah. Be determined to the cause of your work. We must be determined to the cause of our calling.
Amen. Be determined. Ukisimama pale kama shemanzi, namaanisha ushers, kisimama pale kama muombezi, don't see any loss kwa kuamka kwako asubuhi, kwa kulala kwako kwa baridi, kwa kulala kwako kwa mattress iliyoraruka. Haleluya. Kwa baridi, kwa maji, kwa mosquito. Be determined. Yaani hapa siwezi toka, kwa sababu mlingoti usimama kidete, lakini bendera huyumbayumbishwa. Being determined is being like a flag post. Hallelujah. Ambao haikui solved. Yaani leo naweza kusema ati mtu akakupigia simu, wewe na wewe unaendaka kila wakati kanisa, hii imekusaidia na nini? Mwambie chura, piga kelele tu. Na usikose, usiogope kumuita chura. Mwambie chura, piga kelele tu. Mimi kwa baba nitaenda. Semeni amen. Mwambie hii mwili nimepata ni yeye amenipa. Hii nguo nimevalia ni yeye amenipa. Hii uzima niliyo naye na uhai niliyo naye ni yeye amenipa. Wokovu ameniokoa bure, mimi ni mwenye dhambi na sijioni nikiwa nimekamilika. Semeni haleluya. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba be determined to our calling. Hallelujah. Tunaambiwa hivi, you must labor by paying the price for a reward. We must labor by paying the price for a reward. Every reward has a price tag, and price is normally paid. Hallelujah. So be ready to pay. Wao usiniambie utaenda pale GM ati ukatoe gari ati kwa sababu umeomba. Iko na gharama yake. Kuna maombi na kuna kutembelea. Semeni haleluya. Kuna kuifanyia kazi. Amen. Kwa hivyo kile utapata lazima ulipe gharama yake. Ukitaka kitu kikubwa, gharama yake ni kubwa. Am I right? Am I speaking to somebody? Naongea na mtu. Gharama ya hicho kitu cha dhamana, dhamana yake na gharama yake ni kubwa. Kwa hivyo lazima ulipe kitu kikubwa. Semeni haleluya. Na hicho lazima ukuwe tayari. You must be ready to labor by paying the price for that reward. Semeni amen. The price for that reward. Kwa hivyo usije kwa nyumba ya Bwana ukakaa tu. Nimesimama hapa asubuhi nasema watu waombe, wengine naona wanatoa kucha hivi tu. For sure hawaombi. And I'm not against you. Lakini utavuna kile ulipanda. Semeni haleluya. Ukija nyumba ya Bwana ni kukaa tu. You wait upate kuhudumiwa. Mimi nitakuhudumia. Hapa sichagui, lakini napata kuimarisha watu. Nimwambia hapo nyuma, sio siku ya leo, nikaambia kwamba nataka kuinua billionaires. Hallelujah. We are already millionaires. Anza kuhesabu kijiko chako, hesabu. Milioni kitu kidogo sana. Hallelujah. Hesabu hata nywele yako. Hallelujah. Hesabu dhamana yako mwenyewe na watoto wako. You are more than a million. Hallelujah. So nataka kuinua bilionea sasa ambao watasimamisha magari zao hapa za kifahari, wakaingia katika nyumba ya Bwana, wakafagia, wakafanya kazi ya Bwana. Hallelujah. Ambao hawatajali uchafu, watasema hii nilitoa kwa madhabahu ya Bwana na sitoki. Semeni hallelujah. Ndio tunaambiwa kwamba be determined, because whatever you have God has given you. Last time nilikwambia ukijiangalia uangalie mwili wako muone Bwana. Ukijiangalia uone watoto wako muone Bwana. Ukiangalia uone kile uliko nacho muone Bwana. Ukijitazama wewe mwenyewe uone Bwana. Semeni amen. Kwa sababu ametenda. Haleluya. Ametenda. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hicho tunahitaji cha dhamana, basi kiko na gharama yake, kiko na bei yake, na hiyo bei kila moja atalipa. Sasa tunasema kwamba udongo na dunia yote ni ya Bwana, lakini kabla tumjengee madhabahu lazima tununue ule udongo, kwa sababu kuna system za mwanadamu na kuna system za Mungu. Semeni haleluya. Angetaka tu angewafurusha, lakini lazima. Hata Waisraeli ukisikia kwamba walienda katika nchi ya ahadi, watu kuna wale walikufa, watu wengi walikufa. Hata kwenye hizo vita walipoteza watoto na hata mababa zao na wazazi wao.
Lakini wengine wakaingia kwa sababu kuna gharama ya kulipwa. Semeni haleluya. Inua mkono wako moja juu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo niko tayari ukaamurisha hatua zangu, tamanio zangu, ndiposa nikafikie gharama ya hicho kitu cha gharama ya juu, nikakupe utukufu. Nishike mkono Bwana na unielekeshe na nitakuabudu. Sema haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. So tunaambiwa hivi, leo tuko na crusade kule Ngong. Hiyo ni by the way. Haleluya. Amen. Tuko na crusade kule Ngong. We must not get tired or give up to the demand and the pressure of this world. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba we must not get tired or give up to the demands and the pressure of this world. Dunia hii ina tamanio zake na hitaji zake, lakini hiyo isitusukume tukakosa kumwona Bwana. Semeni amen. Hata ukipitia katikati ya mawimbi, ona Bwana Yesu Kristo. Hata ukipitia ndani ya moto, kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Hawakuona moto ule. Hawakuona moto ule. Tunaambiwa kwamba wale waliowatupa kwa hiyo moto walikuwa consumed na hiyo moto, but them they were never consumed. Hallelujah. Tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo 4:7, the book of James 4:7, submit to the Lord then, resist the devil and he will flee. Tusomewe tu. Hallelujah. Basi tunajua kwamba shetani yuko. Tusomewe.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi,
Basi mtiini Mungu, mpingeni ibilisi, mpingeni ibilisi naye atawakimbia.
naye atawakimbia.
Hallelujah. Tunaambiwa katika kitabu cha 1 Peter 3:8. 1 Peter 3:8. Tusomewe.
Hatimaye nyinyi nyote kuweni na nia moja,
Hatimaye nyinyi nyote kuweni na nia moja,
wenye kuhurumiana,
wenye kuhurumiana,
mkipendana kama ndugu,
mkipendana kama ndugu,
na muwe wasikitivu na wanyenyekevu.
mkiwa watiifu na wanyenyekevu. Haleluya. Mpendane, mshikane mkono. Nimekuambia safari hii ni yetu, kwa sababu pasipo sisi kuunganika, pasipo sisi kujiachilia, pasipo sisi kubebana, shetani yuko anaguruma kama simba. Haleluya. Ako anaguruma kama simba, akiwa makusudi ni kwamba akapata yule atamweka chini. Lakini siku ya leo ukiingia kwenye magoti, kumbuka ndugu yako. Ukiingia kwenye magoti, kumbuka mtumishi wa Bwana. Ukiingia kwenye magoti, kumbuka kanisa la Kristo. Ukiingia kwenye magoti, kumbuka wazazi wako na ndugu zako. Wakumbuke walilie, ni kwa sababu kilio chako Bwana atakisikia. Ni kwa sababu Bwana atatembea pale ambapo ameelekeshwa na wale wateule watakatifu wa Bwana. Haleluya. Vile vile mnavyoomba, basi elekesheni roho katika jinsi ambavyo Bwana atapata kujitukuza kwa watu wake. Semeni haleluya. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba we must not give up. We must not get tired or give up to the demands and the pressure of this world. Our Savior and mentor Jesus Christ did not look back, give in to the enemy or the demands of human. But he looked at the glory ahead of him. Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ndiyo kielelezeo chetu, hakuangalia nyuma, hakutazama maadui ama mahitaji ya dunia ama mwanadamu, lakini alitazama utukufu ulioko mbele. Semeni amen. There is precious gift that the Lord has for you. Hallelujah. There is that peace. Kitu cha kwanza, Mungu aachilie amani. Hata wakati uko kwenye mawimbi anakupatia amani. Hiyo amani ipokee siku ya leo. Semeni amen. Pokea hiyo amani kuanzia leo. Mengine yakija, amani kwanza ikakae ndani yako. Hata wakati hauna chochote kwenye mfuko wako, amani kuweko. Hata wakati maadui amekuinukia, amani ikaweko. Haleluya. Yesu Kristo hakutazamia, hakusikiza, hakwenda na sauti zao, hakwenda na dunia, hakwenda na matisho ya shetani, bali alitazamia Utukufu uliyekuwa pale mbele. Siku moja Bwana akaniambia hivi, kiti chako ndicho hiki, pigana kwa sababu hapo naenda ni pagumu sana, lakini ukishinda mbele yake hapo kuna utukufu mkubwa. Semeni amen. Kaniambia kiti chako kiko hapa, hata wewe kiti chako kiko hapo next ya Yesu Kristo. Semeni haleluya. Lakini hii utakipata usipopata kusikiza dunia vile inavyonena, usipopata kuenenda na hali ya mwili na vitu vya dunia, utakapozingatia mwito Bwana alikuita, ukienda ukijua kwamba kule unaenda kuna zawadi ambayo Bwana amekuwekea. There is a gift, there is a reward that the Lord has prepared to each one of us. Hazina ya Bwana haipungui. Semeni amen. Hazina yake haipungui. Anasema katika kitabu cha Malaki, ni jaribuni muone kama sitapungua madirisha ya mbinguni, nipate kufurikisha hazina zenu. Haleluya. Nipate kufurikisha hazina zenu. Basi Bwana anasema tumjaribu siku ya leo katika kufanya kazi, na hakuitishi kile hajakupatia. Anakuambia kile nimekupatia, 10 yake nipatie. Haleluya. 10 yake nipatie, sio kwa sababu hana, anataka that connection. Semeni amen. Wakati umetoa your tithe, you connect yourself to the kingdom of the Lord. Ukisoma hapo 3:10 kwenda chini, anasema kwamba atalinda vitu vyako vyote, hakutakuwa na miscarriage. Wale walaji wabaya wakuja kula mali ya wanadamu hawatakula yako. Atakulindia, atapata kufirikisha ghala lako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anatuambia siku ya leo, yeye Yesu Kristo hakutazama. Kwa hivyo wakati ambapo umeona kana kwamba una hema, ita Bwana Yesu Kristo. Hapo alipitia. Amen. Hapo alipitia. Hilo jambo unapitia alipitia. He knows the pain of every human. He had the flesh the way you have the flesh. He needed food the way you needed food. He needed clothing the way you need clothing. He needed shelter the way you need shelter. He needed good, good health the way you need that good health. Hallelujah. Hakuna kile hakupata kupitia. Atakumulilia Bwana ndiposa alituonyesha njia. Alituonyesha mapito iliyo sawa. Alituonyesha njia ya kumtafuta Bwana na kupata kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo ukipata kuzingatia, basi Bwana atakuwezesha. Semeni haleluya. Dunia inanena, dunia inahitaji kutoka kwako. Dunia inadai mambo mengine hata wewe haujui. Mambo ambayo ilikuwa ni deni za wazazi wako, ni vitu waliingia, ni kule walitengamana. Kwa hivyo inakudai kwa sababu you have that blood relation. But today God is disconnecting you from every connection of the enemy. Semeni amen. Every connection that may bring you down, God is disconnecting you today. Semeni amen. Inua mkono wako moja juu. Sema Bwana Yesu, kuna mengi niliunganika naye ambao mengine siyajui na mengine nayajua, lakini siku ya leo naomba msaada wako, unitenganishe naye na uniunganishe na ufalme wako. Ufalme wa Yuda niunganike naye, matunda ya kwako, ufanisi wako na hazina yako na hata hatima yako niunganike naye. Semeni amen. Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri. So katika Wafilipi nasema namna gani? Katika njia ya Bwana kuangalia utukufu utakayekuwa pale, Yesu Kristo akainuliwa, jina lake likawekwa juu ya majina mengine. Wafilipi 2:9. Jina la Yesu Kristo ni kwa sababu alishinda. Jina hilo linatetemesha ufalme wa giza. Jina hilo linaleta ukombozi kwa wanadamu. Jina hilo linaleta uponyaji kwa wanadamu. Jina hilo ni silaha kwa mwanadamu. Jina hilo ni pumziko na ni dhamana kwa mwanadamu. Tusomee tu Wafilipi 2:9-10.
Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana
Mungu alimtukuza juu sana.
Na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina,
Akampa jina kuu lililo kuu juu ya kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu, sikiza hapo,
kila goti lipigwe,
kila goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni na vya duniani
na vitu vya mbinguni na duniani na vya chini.
na vya chini ya nchi.
Ehe. Haleluya. Kila goti lipigwe. It is because Jesus Christ paid the price. Hallelujah. He went against every odd. Masaibu, mahitaji, presha ya dunia, Yesu Kristo haikumtingiza. Tuliona kwamba hata akakutana na shetani ana kwa ana akiwa katika mfungo. Na katika hali ile akamjaribu kupitia na hilo fungo. Na jaribu la kwanza lilikuwa ni hali ya mwili huu. Alijua kwamba anajaa, kwa hivyo alihitaji chakula. Kaambia wacha kusumbuka. Ninajua wewe kama ni mwana wa Mungu, si ubadilishe hii carpet kuwe chapati, El Chapo, mamilioni. Badilisha, pana kununua mashini. Haleluya. Alimjaribu lakini akashinda. Semeni amen. Ukishinda hii yote basi utapewa jina kubwa. Haleluya. Utapewa jina juu ya majina. Haleluya. Utapewa uwezo wa kuamua. Semeni haleluya. You will become a judge. Semeni haleluya. Tunaambiwa kwamba tutapata kuwa judge watu wale wengine tukiwa pamoja na Yesu Kristo, wale watakaopata kuhitimu, wale watakayepata kufaulu, wale watakayepata kuhitimishwa, Bwana atawatumia kama judges. My Father and my God, tupe huo uwezo Bwana, tushindanie, tuwezeshe. Haleluya. Mwambie tu Bwana niwezeshe. Mwambie Jehova niwezeshe. Mwambie Mwei niwezeshe. Bila wewe mimi siwezi kwa mwili huu. Bila wewe Bwana siwezi kwa mwili huu. Nahitaji msaada wako my Lord and my God. Nahitaji msaada wako Jehovah Lord, ndiposa nikashinde, ndiposa nikaweze. Tumeambiwa kwamba na kwa jinsi hiyo Bwana akampatia jina juu ya majina mengine yote, akamuinua, akamtukuza hivi kwamba kila kiumbe kikapiga goti mbele zake, kwa wanadamu na kila kiumbe cha juu, anga za juu, nchi kavu na ndani ya maji. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu mwema, yu mwema, yu mwema, asifiwe. Amefufuka kifo, ni yu Bwana Yesu mwema. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Hallelujah. God is giving you a name. Semeni amen. Walikukataa watakutafuta. Semeni hallelujah. Walikunena mabaya watasema kama sio fulani wetu sijui tungefanya namna gani. Hallelujah. Saa hizi hata wakupigii simu, saa hizi hata wakuoni, saa hizi wakikuona wanaona kuombaomba kwako, lakini leo nimefunga mlango wa kuombaomba. Wacha Bwana Yesu aliye na hazina kuwa akupatie. Semeni amen. Yeye aliye na hazina kuwa ambayo haipungui akupatie. Watu waache kukudharau, watu waache kuona kama wewe ni sumbua. Ukule na watoto wako, uoge na uogelee kwa mali na utajiri, in the name of Jesus. Semeni amen. Hao waliokukataa waseme, Gai, kwani huyu Mungu alikuwa na uwezo? Ama dada yetu aliingia kwa ile kanisa ingine? Waambie kujeni nikaonyeshe hiyo kanisa ingine ambayo yenu haiko. Haleluya. Waambie ni kanisa tu, ni kanisa tu, wewe kuja nikupeleke. Mtumishi wa Bwana siku moja akanena katika anga yangu. Nilimsikiza na nikapata kutimiza yale alisema. Katika mkesha mmoja akasema kwamba watu wasinunue mashamba na waache kujenga, nataka wanunue magari, nataka kuona magari hapa. Basi nikasema hiyo roho nimeichukua na nimeikubali. Semeni amen. Na nikakusudia, nilikuwa nipeleka hapa Kiang'ombe plot zingine za uongo tu hapa. Basi nikasema siendi sasa, wacha nikalete gari. Na nikatoka hapa siku moja Alhamisi, Nikaenda, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5. Nilikuwa nimemwambia Bwana katika resolution za mwaka huo, katika 31st, nikamwambia Bwana kabla ya mwezi wa 5 nataka gari. Nataka niwe na gari. Na zile pesa nilikuwa nazo, nilikuwa nimetumia zote. Nilikuwa naanza kujenga ambapo hasikujenga. Hata nikaja nikatoa sadaka, nikaambia mtumishi wa Mungu, kwetu hakujai korogewa slab. Hatujai kuwa na koroga ya ukorogewa, tuliishi nyumba ya matope na nyumba ya vumbi tu ambayo iko na zile tule tumdudu tunaumanga zuia ile. Nikamwambia sasa nataka kutoa sadaka kwa sababu kwetu, na unajua sasa hizo nimefanya slab ya nini, nimekorogea choo juu. Kwa hivyo nampelekea, namwambia kwetu niko na slab, sio ile ya chini ya faranda, ile ya foundation, ile ya juu nimekoroga. Tunamwambia natoa sadaka kwa sababu nimeinua slab katika nyumba yetu. Basi nilikuwa nimetumia pesa zote. Lakini nikamwambia Bwana ikifika mwezi wa 5, nimwekea vitu 8. Nikamwambia hizi, na ikifika mwezi wa 8 each and everything Bwana alikuwa amepata kuitenda. Semeni amen. Nilimwaminia. Basi nikamwambia Bwana kabla ya mwezi wa 5 nataka gari. Tarehe 1 inakuanga Labor Day. Am I right? Tarehe 1 inakuanga Labor Day. Kwa hivyo hatukuenda kazini, tukaenda kuosha kanisa, wazee wa kanisa pamoja na mtumishi wa Mungu, tukipanga viti. It was on a Wednesday. So it was on, I think it was on a Thursday. Basi siku hiyo nikaenda na sadaka yangu. Nikapeleka, kulikuwa na pesa tulikuwa tumeitishwa ya kununua pila kama hii. Unajua nawaambia Mungu anataka kuwabariki, lakini anatafuta mkono wa kubariki hapati. Hapati kwa sababu mmefunga mikono yenu imekuwa hivi. Hakuna anayenyoosha. Hakuna. Sasa kama hii mzigo tumekuwa naye ama hii kasi tumekuwa naye ya hii, ask yourself, even if what have you participated in? Bwana atakubariki. Nikasema watu wakuja, haukuja. Yawezekana. Nikasema watu waombe, haukuomba. Nikasema watu wakuje, haukuja. Sasa akasema pila moja ni 50,000. Nikatoa pesa yangu 50,000. Nikawa niko na fungu la 10, 29,000. Nikampelekea hiyo Thursday baada ya kuosha viti, tukafanyiwa ibada, tukafanyiwa anointing service, na nikapatiana ile 79,000 kwa mtumishi wa Bwana. Saa hizo nimeshaenda kule Kirinyaga Road, nimekomboa gari, nimelipa gari ya kwenda Mombasa, nikanunua gari na sina pesa ya kutosha, lakini nikasema naenda. Semeni amen. Naenda by power, by authority. Na sasa tu haya tumefanyiwa anointing service, sikupangusa ile mafuta. Kwa hivyo nikienda kwa gari watu wanashangaa, hii mtu ni jasho ama ni nini hii mtu? Kwani kichwa yake ni mzuri? Nikasema sinasikia kuna mapepo Mombasa, hasitanipata. Nilikuwa bado mchanga, nikasema nitaenda huko, so hata sitaniona. Kaingia nikaingia kwa gari. Churr, that's the Friday, nikafika asubuhi. Nikaenda nikatembea. Nikatembea, nikatembea, nikatembea. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa ananipeleka, ndiye alikuwa anajua maneno ya magari. Tukaenda, tukaenda, nikamwambia nataka hii gari. Ilikuwa Mark 2 KBA 5 5 584Y. Kagari kazuri sana ka white. Cream white, kwa white kabisa. Kaambia nataka hii. Kipindi hicho ni zamani, kauliza ni pesa ngapi, nikaambiwa 900,000. Wapi pesa? Hakuna. Kaambia sawa, kaambia niko na pesa kiasi hii. Kaambia hakuna shida, wewe lipa, tuandikanie agreement, nikupatie mwaka moja. Sikizeni tu. Mwaka moja. Hata saa hizo sijaambia mama, hata mama hayuko hii Nairobi. Saa hizo bado niko single. Ninaishi wapi? Hapa kwa Jenga Bakita hapo opposite. Nilikuwa naishi hapo peke yangu. Ila nikaingia kwanza kanyumba ka self confused. Kwa nikipinduka hivi ni kitchen, nikifunguka hivi. Hata sikuwa na meza. Mahali niliingia nilikuta hiyo nyumba ilikuwa mpya. Kuna ka stool kalibaki hapo kale watu wa kupaka rangi wanakanyanganga, hiyo ndio ilikuwa meza yangu. So nilikuwa nakalia kwa kitanda. Ninapata kukaa hapo. Lucky enough ni kwamba kulikuwa na kasink, na kulikuwa na mahali naweza ekelea. Sijui kama nilikuwa na stop ama niko hata sikumbuki. Lakini nilikuwa naishi maisha mzuri sana. Na niko na kasho yangu hapo na ka bathroom nilikuwa nakaa hapo. So sijui hiyo ndio mnaita nini? Inaitwaje? Hiyo nilianza. Nikatoka tukaandikania gari nimepata. Semeni gari ikuje. Semeni gari ikuje. Semeni tuingie kwa rada. Haleluya. Hata wewe pokea hiyo.
In the name of Jesus, ingia katika hiyo rada ya magari. Ndio hao sisi barrrr. Sisi ni Friday. Na nilikuwa nimemwambia Bwana nini? Nataka gari ya kuendanga wapi? Kesha. Kwa sababu nilikuwa nikienda kesha na ikawa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Mugunda pale City Cabanas. So hakuwa kumejengwa vile, hatukuwa na hivi barabara. Kuna mahali tulikuwa tunaongojeanga matatu, kulikuwa na kamti moja ya Acacia. Tulikuwa tunaendanga hapo. Hata kunaweza nyesha. Mimi nilikuwa na mwavuli mbili. Niko na mwavuli kwa nyumba na niko na mwavuli kwa ofisi. Ikinyesha ofisi nakuja na ile mwavuli asubuhi naenda naye. Ikinyesha nyumbani nachukua hii. Nilikuwa nimejipanga. Na ikifika ofisi sikuendanga ofisi direct, nilikuwa napitia pale kwa washroom. Kwanza matope ya hapo najua ni nyeusi, nyinyi mlikuta kabru. Kwanza nipanguse hiyo matope niende kwa ofisi. Kijana mzuri, haleluya. Amen. So nikapata gari langu. Na kile nilimwahidi Bwana kwamba ni ya kesha, nilikuja kwenye kesha. Hapo ndio nakwambia kwamba mtumishi wa Mungu akanena kwenye anga yangu. Akaniambia kuanzia leo nimekutoa huo mtaa. Nimekupeleka kwa mtaa mkubwa. Akaniambia watu watakuita mchawi. Watakuambia umekuwa devil worshipper, lakini mimi nimekubariki. Semeni amen. Na kweli niliitwa hivyo. Mtumishi wa Mungu akanipatia marashi moja very strong. Sasa watu walikuwa wakijua nikifika tu hivyo nasema ako. Kuna mama moja alipandwa, hata juzi nilimkuta hapo wakati nilitembea huko. Alikuwa tu mtu akija anasema ndio huyu amekuja mchawi. Hasa nikiwa na mafundi nikijenga, kwa sababu baada ya hiyo nilijenga, hata nyinyi mtajenga. Semeni amen. Pokea roho ya kujenga manyumba, magorofa makubwa. Semeni haleluya. Sasa sina watu wangu mimi napenda tukikula na kufurahi pamoja. So nawachinjia tunakula. Wanasema si unaona? Sasa amemwaga damu. Si unaona leo amechinjia watu wake. Unajua shetani hujua kubadilisha maneno tu impendeze vile ilivyo. So mtumishi wa Mungu alinena katika anga yangu na akabadilisha maisha yangu. Semeni amen. Akanibadilishia anga vile ambavyo Bwana anabadilisha anga yako siku ya leo. Lakini anatafuta kile atajishikilia nacho. Haleluya. Kazi ya Bwana is not in vain. Mimi nilipoingia hapa Nairobi nilikuwa mtu wa madeni mengi. I had almost a million deni. Naliingia hapa 2006. No, 2007. Na ikifika December plot yangu nilikuwa nauza, nilikuwa nimeanza kujenga. Semeni haleluya. Na kufikia mwezi wa tano, mwaka uliyekuja, nilikuwa mpaka na gari. Semeni haleluya. Yaani Bwana anilipeleka kwa rada ingine siwezi kuelezea vile ambavyo anakupeleka kuanzia leo. Semeni haleluya. Vile ambavyo anakupeleka kuanzia leo, watakuangalia waseme ai, hapana, aliingia wapi? So watu walikuwa wananiuliza, kwani uliendanga wapi? Kwani ni wapi hii ulipata? Inawaambia wewe kuja nitakupeleka. Si walisema mimi naenda kwa double worshiper? Naambia kujeni nikawapeleke huko. Semeni haleluya. Utawalete, watakuja watabarikiwa. Semeni amen. Lakini wewe ndio utaanza kwanza, ndio wasome na wewe. Semeni amen. Sema nimepokea hiyo. Sema nimepokea hiyo. Basi tunaambiwa hivi, Yesu Kristo yeye mwenyewe aliangalia utukufu uliokuwa mbele. Kwa hivyo siangalie mateso utakayepitia. Ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo havikosi. Mateso iko, kukataliwa iko, kutengwa iko, kusemwa iko, kuwekwa chini iko, lakini hii sikuvute nyuma. Semeni amen. Yesu Kristo alipitia, lakini akashinda hii yote. Hata wewe utashinda. Sema nitashinda. In Jesus name. Tunaambiwa he knows and is teaching us that all things that we see with our physical eyes are for here and perishable. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba our Savior and our Master Jesus Christ did not look back or give in to the enemy or the demands of the human. He looked at the glory ahead. And now he knew and he's teaching us that all things that we see with our physical eyes are here for and are perishable. Sema amen. Hiyo tunaweka bidii, sisemi ni mbaya. Lakini ukiachia Bwana aifanye. Mimi Bwana Mungu wangu nampenda, nazidi kumpenda siku baada ya siku. Nikiangalia hii crusade na vile niliona kwa macho ya kiroho, Na hata kwa macho ya mwanadamu makusudi haikuwa mzuri kwa wengi, lakini Bwana alitembea. Semeni amen. Haikuwa makusudi mema kwa wengi, lakini Bwana alitembea. Semeni amen. Haikuwa kabisa. Nimewaangalia hata marafiki wangu wa karibu, sikuona wakiparticipate na wakijitolea vile hujitolea. Semeni haleluya. Kwa hivyo hii mambo mengine yote ukiweza kujifunza na kujiachilia kwake akutawalie, basi hautang'eng'ana. Haleluya. Ni kwa sababu atakupa ya kutosha. Semeni amen. Watoto wako watasoma, nyumba utajenga, magari utaitembelea, ng'ambo utaenda, kuhubiri utahubiri, maisha marefu na makamilifu ya amani na furaha na ya kiungu utapata kuyafurahia. Semeni amen. Dunia ipende isipende, utaifurahia ukimshibisha Bwana kwa masaa yako, ukimshibisha Bwana kwa mali yako, ukimshibisha Bwana kwa nguvu zako, ukipata kutafuta ushirika na Bwana, ukiwa na hiyo kiu ambayo tunaambiwa kwamba kama ayala afuatavyo mto, afuatavyo maji, hivyo hivyo Bwana atakupatia. Semeni amen. Tunaambiwa hivi, nikienda kwa sababu nimekuambia tuko na crusade na nataka niende juu, jana sikuenda. Tumeambiwa he has therefore purpose we be born of unperishable, uncorruptible seed, his word, the good news. Kwa hivyo Bwana katika njia ya kutuimarisha, katika njia ambayo ni ya kutochoka, katika njia ambayo ni ya kutotazamia za dunia, anasema anataka tukazaliwe katika mbegu isiyopata kuangamia. Semeni amen. Ndio tumezaliwa kwa wazazi wetu, lakini wako na muda na masaa hawako. Lakini Bwana anataka tuzaliwe katika mbegu ambao inadumu milele. Na dumu hiyo na mbegu hiyo ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Na Roho Mtakatifu wa Bwana ni ujumbe wa Bwana Yesu Kristo. Na ujumbe wa Bwana Yesu Kristo ni sauti na moyo wa muumba wetu. Semeni haleluya. Bwana anataka tuzaliwe hapo katika ufanisi huu wote. Ukitegemea mwili hautaweza, ukitegemea macho hautaweza, ukiwategemea watu hautaweza. Lakini ukiajiachilia vile Bwana anavyokusudia na vile ambavyo amepata kupangilia, basi utapata kufika na utapata kupokea hatima iliyo uzima wa milele. Semeni amen. Na njia hii ni katika kuzaliwa. Naongea kwa mtu aliyeokoka, naongea kwa mtu ambaye hajaokoka, naongea kwa mtu aliye na kiu, kwamba uzima huu na mbegu hii isiyopata kuangamia ni katika kuwa na neno la Bwana, ni katika kumtazamia Bwana. Hiyo kiu inapatikana kwenye neno la Bwana, hiyo kiu inapatikana kwenye uzima wa Bwana, hiyo kiu inapatikana kwenye kumtafuta Bwana. Kwa hivyo mtafute Bwana ndiposa ukazaliwe ndani yake, na kuzaliwa ndani yake ni katika neno la Bwana, habari njema ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Anasema kwamba anataka tuzaliwe katika mbegu isiyo ya kufa. For you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and the enduring word of God. Hallelujah. In the book of 1 Peter 1:23. Hapo ndipo Bwana anataka hii kiu yatoka katika kuzama katika neno la Bwana. Hii kiu yapatikana katika kumtafuta Bwana. Hii kiu yapatikana pasipo kulegea na pasipo kupata kusinzia. 1 Peter 1:23.
Kwa maana mumezaliwa upya,
Kwa maana mmezaliwa mpya. Semeni amen.
si kwa mbegu ile iharibikayo,
Sio kwa mbegu ambayo iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika,
kupitia kwa neno la Mungu lililo hai
kupitia kwa neno la Mungu lilio hai
na linalodumu milele.
na linalofanya nini? Dumu milele.
Neno hili, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama. Haleluya. Neno litadumu. Atakaye kuwa katika neno, atakayezaliwa. Ndio tumezaliwa kwa wazazi wetu, lakini Bwana anataka tutoke huko, kwa sababu kwa wazazi wetu kuna mwisho. Lakini tukizaliwa kwa neno, ingawaje mwili huu utapumzika, ingawaje mali tunayetafuta tukaiwacha, ingawaje wapendwa tuliowapenda na hata vitu tulichotamani na tukapata zitapata kuweko, lakini tutaziwacha, lakini tutaziwacha tukiwa tunaelekea katika uzima wa milele. Semeni haleluya. Ni kwa uzima wa milele. Na uzima wa milele unazaliwa katika kuzaliwa kwenye mbegu isiyoharibika, kwenye Mungu wetu ambao ni Yesu Kristo aliyeshinda kifo. Wazazi wetu hawakuweza kushinda kifo. Adamu alijaribu, hakuweza. Hata Israeli akachukuliwa na Bwana, hakuweza. Lakini mmoja akaja ambao ni Bwana Yesu Kristo, akaja akatuletea uzima wa milele ambao sasa tumekaribia Pasaka. Tunapata kufurahia deni aliyelipa, tunapata ukumbuka deni aliyelipa, hivi kwamba nikapate kutudumisha na ndiposa tukaone uzima wa milele. Semeni haleluya, sema amen. Anasema hilo neno ndiyo inalo uzima wa milele. The word that endures, the word that is living and endures, the word of God, the good news of Jesus Christ. Akasema katika John 15:3, already you are made clean by the word I've spoken to you. John 15:3, already mmetakasika, mmeoshwa. Some tu.
Nyinyi mumekwisha kuwa safi
Nyinyi mmeshakuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi.
kwa sababu ya neno lile nililofanya nini? Nena nanyi. Hili ni neno tunaachilia. Na nikawaambia atakayelikumbatia, atakayezaliwa ndani yake, kiwango cha kwa kiwango tainuliwa mara 30, mara 60, mara 100. Semeni haleluya. God will lift you from one level to another level day after day. Itakuwa utafika mahali sasa hautangengana vitu, mapesa sitakutafuta. Watu watakuwa wakisumbuka, ako wapi tumpatie? Mashamba utaletewa na watu, magari utapokea pasipo kusumbuka. Ni kwa sababu ulishapata kulipa deni. Semeni haleluya. Ni kwa sababu ulipata kujiachilia kwake Bwana. Bwana asema hivi, ni katika kuzaliwa na kuzaliwa katika uzao usiyoharibika, katika mbegu isiyoharibika. Yesu Kristo ni mbegu isiyoharibika. Yesu Kristo ndiye mlango wa kule kwenda uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye utajiri wetu. Yesu Kristo ndiye mali yetu. Yesu Kristo ndiye ushindi wetu. Apatikane mtu atampigia Bwana makofi mazuri akisema, hiyo ndiyo anga yangu, hiyo ndiyo uzao wangu sasa, hiyo ndiyo uzao wangu sasa. Hey, my God and my Redeemer. Jehovah, we thank you. Jehovah, we thank you. We give you all the adoration. You must therefore thirst with full determination and dedication, searching for this living water. You must therefore thirst and will, and with full determination and dedication, search for this living water, the word. The year of seeking God deeply. Yaani niambiwa niwakumbushe kwamba huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana kwa kuzidisha. Semeni amen. Pasipo kupumzika. Usiseme nimefanya ukachoka. Kuna watu najua Bwana ananenea dakika hii. Kuna watu Bwana anaimarisha kuanzia hapa. Kuna watu Bwana anawasogesha mbele. Kuna watu Bwana anawaambia wapate kurudi katika njia zao na katika mapito ile Bwana aliwaekea, katika majukumu ile Bwana alikusudia. Haleluya. Hatukulala, hatukukutana na wewe nikapatiwa ujumbe nikasema ni wewe, lakini ndani ya moyo wako nasikia kwa hakika huu ujumbe ni wangu. Bwana anasema basi tuwe na hiyo kiu kama Ela, kwa kuwa katika hali ya kutoshelesha, dedication and being determined.
By seeking the word of God, by seeking Christ our Savior. Hallelujah. Haiko mbali. Yesu hayuko mbali. Ako kwa simu yako, ako kwa Biblia yako. Yesu ako kila mahali. Wewe tu ndio hujamtafuta. Amejiweka kwako wazi. Simu hii amekupatia. Wewe uliona TikTok, ukaona Instagram, ukaona Facebook, haukumuona Yesu. Ako hapo. Tumia huyo Yesu Kristo wa simu yako. Semeni amen. Tumia huyo Yesu Kristo wa kitabu hiki takatifu amekupatia. Iko. Tumia masaa ya kuja katika nyumba ya Bwana. Bwana akajitukuze katika maisha yako. Na nena na mtu ambao Bwana anataka kuinua. Na nena watu ambao Bwana anataka kuinua, anataka kujitukuza na wao. Sema niko mmoja wao. Sema niko mmoja wao. Na nimejiachilia kwako Kristo. Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri. Make every test, temptation, a qualification determinant, not a way of failing. Make every test and temptation a qualification determinant, not a way of failing. Basi fanya kila jaribu na kila mtihani kuwa njia yako ya kuimarika, bali sio njia yako ya kushindwa. Semeni haleluya. Wakati ambapo jaribu na mtihani umekuja, usione ukianguka, ona kwamba this is my stepping stone. Semeni amen. Hii ni kuinuliwa na inuliwa. Semeni haleluya. Usione kwenda chini, usione kushindwa, usione kumpatia shetani utukufu. Ona ukimpatia Bwana sifa na utukufu. Semeni haleluya. Hivi kwamba katika kila jaribu unasema kwamba imekuja ni kwa sababu Bwana anataka kuniinua. Semeni haleluya. You face every temptation, every test with the determination and dedication of the him who called you, our Lord and our Savior, Jesus Christ. Mwambie ndio hawa. Mlima ukikukodolea macho mwambie, hey, I have a father. I have a father who is more than you. Hallelujah. Niko na baba aliye zaidi yako. Niko na ujasiri napokueleza hii. Nimemuona. Nimemuona. Na hata akaniambia kwamba kule unaenda ni kugumu sana. Utakataliwa, utatengwa, utanenwa maneno makubwa, lakini nitakuwa pamoja na wewe. Aliniambia kila unapoamka, hata ukiona, akaniambia usikimbilie mwanadamu. Usikimbilie mwanadamu. Nitazamie mimi. Haleluya. Aliniambia utakataliwa, lakini akaniambia ni kama mama mjamzito wakati ambapo amekaribia kupata mtoto anakuwa na uchungu mkubwa, lakini mtoto anapozaliwa hakuna aliye na furaha kama yule mama. Semeni haleluya. Kuna uchungu kuzaa, lakini kuna furaha kuona mtoto ameingia. Semeni haleluya. Kuna kuchekwa na kusemwa na hali ya kushindwa, lakini Bwana akiwa mbele zako na akiwa na wewe hautapata kushindwa. Semeni haleluya. Anasema siku ya leo sitakuacha milele. Nakwambia hapo hapo huko nitakubariki. Hapo hapo huko nitakubariki. Katikati ya hao maadui zako nitakubariki. Nitakubariki kwa sababu mimi ndio hubariki. Semeni haleluya. Atakubariki, atakuinua, atakuonekania. Usitazame ya dunia. Haenendi. Haenendi. Haenendi kamwe. Anataka tu mtu atakayeamini, mtu atakayejiachilia, mtu atakayemtumainia, mtu atakayetazamia yeye, hivi kwamba pingamizi na vizuizi zikija hautaziona, bali utamuona Bwana na utukufu wake. Semeni haleluya. Usitishwe tena. Ukikuta wakicheka waambie chekeni sana, hata wasaidie kucheka. Sema amen. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kwa nyumba yake, alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu, na alikuwa katika nyumba yake akilala, akasikia kuru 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 huko kwa sitting room. Sasa nani hii? Na nimelala hapo kwa nyumba ni peke yake na hakuna mtu mwingine ako kwa room nyingine. Akatoka na towel, akaenda kuangalia kwa kiti, akakuta shetani amekalia kiti, ameweka mguu wake huyu. Akamuuliza, ni wewe? Jinga wewe. Wewe kaa hapa nitashughulikia wewe kesho. Unajua shetani hajaiona mtu ako na ujasiri kama huyo. Wao ukisikia shetani yako kwako siku unahama hiyo nyumba. Ni wangapi wamehama kwa maploti kwa sababu kuna wachawi? Wachawi?
Si unaiona unawafanya karanga, unawafanya chakula. Amen. Niliwaambia Bwana aliachilia laana na akasema kwa nyoka, kuanzia leo utakuwa ukitembea kwa tumbo na utakuwa kila mchanga kama chakula, na nimeweka uadui wako na uzao wa Adamu. Ukimkuta umae kisigino, naye akikukuta atapiga we kichwa. Semeni amen. Tuko na kazi ya kuweka shetani rungu kichwa. Semeni haleluya. Usitafute mkia, usitafute mgongo, piga yeye kichwa uone kwamba umemweka chini. Haleluya. Umpige uone kwamba amezirai. Unajua maneno ya Bwana ni inaandamana sana. Nyoka, unajua unaweza kuwa nyoka kama hujapiga kichwa itaamka na iende. You know that? Kama mnajua maneno ya nyoka. Nyoka usipoibonda kichwa kabisa, ukuta umebonda kabisa, itaamuka na itaenda. Nakumbuka moja ilikujanga, baba yangu akaikata hapa na bado ilienda, alikata katikati na ilienda. So sijui kama ilienda kumea, sikuona mahali. Unajua utajua wakati kitu imekufa, ndege zinakuja, sikuona ndege. Niliona imekuja ikachukua ile whatever, ikachukua ile kipisi na hii ingine ikaenda. So unasema hivi, tumepatiwa uwezo wa kufanya nini? Wa kumpiga shetani kichwa. Semeni amen. Kwa hivyo usipembeleze yeye. Haleluya. Usimpembeleze. Kazi yako umepatiwa mamlaka, umepatiwa uwezo juu yake. Ni kwa sababu yeye ni muongo ambao kila siku ako mbele ya mfalme wetu na muumba wetu akitusaki. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, every test, kwa sababu yeye ndiye muongo na yeye ndiye huleta majaribu haya yote. Na kwingine anaku